Nilipata ball by accident. Nilipata ball nilipa
Ulikuwa umeolewa kwa Jay? Kwani ulikuwa na ndoa ingine apart from me? Oh my God.
Okay, tulikuwa ilibidi nilikuwa na ball hiyo time.
Cheki. Sasa huyu ni mtu, huyu nafanyia nini? Wewe nafanyia nini mtu kama wewe?
Ningefanya nini? Ningefanya nini babe? Ningefanya nini? Nilikuwa na ball.
Okay.
Ni
Unaweza, if I dare to refund my all expenses, unaweza refund. Unaona tukitoka hapa. Kwanza hata sijui urudi uchukue vitu zako.
Ah, sasa hutaki kusikia explanation yangu babe, hutaki kusikia explanation yangu.
From here when what do you want to explain? Unataka ku explain nini?
See, he's just alikuwa ananidai but mi sidai story yake.
Unataka hizi message si huyu jamaa ametype, si huyu haudai story mpaka unaitisha pesa ya Uber.
Mi sidai story yake. Sikumu entertain.
Okay, you are just here for money. You are just here for money.
No, si nimekwambia nakupenda babe.
Okay, na nothing, hata mapenzi yako sitaki. From here kila mtu tuna part ways. Hizo mabili zangu zenye nilifanya sijui za wedding za nini, hizo nitachukulia ni losses, okay? Anu uko na mtoi. Hujawahi niambia? Ana. Oh my God.
You have a kid. Okay, mtoto ni wa Jay. Wait, were you married?
We, we, we.
You have a kid.
Okay.
Na bro, mtu
Okay, ngoja, ngoja.
Si uliamua kunioa, so you dated this version of me.
amekuleta ni blessing. Ngoja, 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 ngoja.
Hizi ni all this ziko in the past. Hizi zote
Mungu wangu.
But
ni vitu za kitambo babe. Hizi ni vitu za past.
it's good for me to know.
Hizi ni vitu za past.
Vitu past zina ni prepare future, unaona? It's good for me to know.
You have a kid?
Niambia.
Alifanyiwa scanning.
Yeah, alifanya scan.
What?
Wait.
Anna, the results zinasema ulikuwa na ball.
What is this? Ati nilikuwa na ball. Okay, is this another setup?
Are you pregnant? Okay, we are given this by your sister. How do we set up for you? Are you
Sisi hatujakuja na kitu. You see, even my phone iko kwa mfuko. Kusema maybe you just talk to your sister.
Sasa mi hizi results umetoa wapi?
Anna, uko na ball?
Ni daktari mgani alikupatia hizi results?
Okay, daktari mwenye tulipata na mwenye alikupima ndiye alinipea hizi result, but
Wait.
These are not hizi si results zangu. This is not me.
What is your name? What is your name?
Okay, it has my name and everything, yes, but this part alinipima.
Anna, uko ulikuwa na ball?
Okay, what made him anipime story na ball? I really don't know. No, I'm not pregnant. I'm not pregnant. I'm okay.
Umeinclude ni how long, unajua period.
1.5 months.
1.5 months.
1.5 months.
That's to mean 1 and a half months.
I'm so okay. I'm not pregnant.
Let me calculate. If I calculate 1.5 months, 1.5 months, that's to mean it was just some few days to the wedding.
Payment. What is happening, my people? Mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, it is a new day and of course a new episode. My people, niliwaambia that hapa ni nyumbani. Make sure that you subscribe, like the video, share to your people because that is all we request. So guys, as you can see, tuko on a very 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 different background because you guys mmekuwa mkiuliza what is not happening, nini inaendelea, but mimi ni nani? Lazima ni make sure that you guys have the best. So with me mazee, niko na wageni, some you know them and of course some you don't know them because kama umekuwa ukiwatch the episode that have been airing pale hivyo YouTube, vitu zimekuwa zikienda tofauti than we are expecting, but we hope the best and that is why you're here. Sijui nianze wapi because we came because of Anna, because the last episode she did, she never felt okay. I think she fainted. I don't know what really happened. So tukaona hafiki mahali tuko, tukadecide kukuja mahali hapa and tupige story tujue 1 2 1 2, si ni kweli? So director, uko fresh, uko chonjo? Thank you. Ann, vipi?
Kwa niko poa. Siko hali yangu iko imeimarika kidogo.
Unaendeleaje Ann?
Naweza sema naendelea tu vizuri. Sijui niko tu. Lakini yeah, niko tu sawa.
Uko tu sawa. How are you?
I'm good.
You're good?
Yeah.
Ningependa ujishikie tu mic ujiintroduce juu mimi sikujui.
Okay. Naitwa Faith, sister to Anna. Yeah. Na hapa ndio home.
Wow. Hapa ndio nyumbani.
Yeah, na mama yuko ametoka, alienda.
Oh, umetoka.
Yeah.
Okay, karibu sana. And hapa ni nyumbani pia. Si ni kweli? Shy boy, shika hii mic because tumekuja na wewe ndio unajua hapa vizuri.
Okay. Hello guys, ni mimi na wamezoea sana sura yangu, si ndio?
Eh, inafaa hivyo.
Yeah. Najua hata karibu wanaanza kuniita jamaa kucomplain, but si kucomplain, wacha nianze na introduction. Labda kuna ule amekuja sahi. In case kama umekuja sahi, mimi ndio Shyboy the comedian. Yeah. Keep on subscribing. Kwa wale wenye mmesubscribe, shukran sana. Mshare pia wengine wa subscribe. Leo tumekuja I guess kwa the previous episode, is it episode ama ni nini ilifanyika last time, kwa wale wenye waliwatch ya Anna tuliachana na yeye kama tumemlaza hospitalini. So leo I got a call na daktari nikaambiwa ako discharged. Sio nimemfuata kuja kumuona, hata kama mtu alinikosea, I guess anahitaji tu kuishi, si ndio? Yeah. Mungu ndiye anapeana uhai na Mungu ndiye anatoa uhai. So sidhani kama inaruhusiwa mimi mtu akuja akose maisha kwa sababu yangu. That's why I'm here. Na singekuja peke yangu, because of 1 2 3. Najua mpaka nahitaji pia company. Nikaamua kumshtua rafiki yangu Yuzzy, twende tukamuone Anna na tumempata yuko hapa. Naam, that is it, Yuzzy.
Yeah. Thank you so much and welcome all. So sijui kama Anna uko in a position to talk vizuri ama kwa namna gani?
Sina maneno mingi.
Anna, what happened, if I may ask? Ama what did happen?
I just remember the last time tulikuwa tu si wote watatu and I kind of received some weird information that I did not expect. So yeah, that's what I remember until I lost conscious of that time. Yeah.
So that is all you remember? Maybe sister ke, umesema unaitwa Faith.
Yeah.
Maybe you give us what really happened.
Okay. After okay, mi sikuwa. Aha. Mi nilipigiwa simu na mam nikaambiwa Anna amefaint, hayuko poa, so ikabidi amenipigia simu, nimeenda tumempeleka hosi, then akatibiwa. Alafu kuna vitu alipimwa by the way, of which ajui yeye. Yeah.
So ni wewe umekuwa ukimtunza for those couple of days.
Yeah.
So Anna, do you remember anything else?
No.
Hmm?
Just remember being in a hospital. Yeah, but I'm glad I'm discharged. Yeah, I'm getting better. My sister is watching over me vizuri sana, so I'm okay.
Na nikuulize, ushai faint ama ushai kuwa na shida yote ya mwili like hata kama ni kifafa?
No, not that I know of. So it's maybe only once when I was so young, kitambo, and I've not experienced that again until that day. Yeah.
Na hujai kuwa na shida yote?
No.
Uko sure?
Yeah, I'm okay.
Shyboy,
Health-wise.
Yes.
hebu nijibu hii swali because umekuwa naye pia for quite some time.
Yeah.
Have you ever noticed anything or maybe found her that maybe she has something else?
Okay. I can't lie. Let me just be I be legit. Upande wake sijawahi ona maybe kitu kama hiyo yenye ilitokea ime happen tena. Ile tu maybe zile complaints wakati nilikuwa maybe na request nataka haki yangu zile, oh, naumwa na kichwa, mara sijui mgongo, mara nanyesha, hizo tu the normal ones zenye fatigues, yeah, those are the normals, but here kufaint this strange. Yes.
Haijai happen.
Haijawahi happen. I've never seen this before. Yeah.
Faith, nimesikia ukisema what did the doctor say?
Okay, alitupia results.
The mic.
Aha. Alitupia results of which sijaambia Ann bado.
Ann, uko ready kusikia? Muulize.
Okay, uko ready? Bado sikuwa nimemwambia.
Okay. I don't.
Juu hakuwa na feel poa, then nikaona maybe kumwambia nitamsumbua. Yeah.
So Ann, wewe uko tayari kusikia the results ama hata hujaambiwa anything? Tangu mtoke hospitali, is there anything that has happened?
No.
Hmm? Hamja communicate?
And you had some sort of complications, ama?
Yeah. But we are good.
Damn. Okay.
Not a big issue. Yeah.
The mic is all yours. You're the one giving us the topic of the day.
Yeah. Yeah.
So, are you ready? Are we ready to go? No. Faith.
Maybe utataka kujua.
Results.
Yeah.
Okay.
Maybe unaweza msomea.
Not sure, not sure. I don't, okay. I'm not sure if I'm ready. Yeah. I'm not sure if I'm ready to see whatever it's written there in terms of results. Yeah, I'm actually getting better, so sioni kama I'm in that position. Yeah.
So sijui ama tunaweza mwambia leo ama
Mimi nakuanga ready kwa kila kitu sababu
maybe tunaweza iweka ajue after amerecover poa, juu sahi bado yuko poa.
is it something unajua unatushtua?
No, si kitu mbaya.
Unajua, hata si tunashangaa like what's not happening because I guess we are here because we are concerned kujua the way forward. Yeah. Though usually by the time nimeenda nimekwambia daktari alinipigia before, unajua ilibidi nimerush pale kwenda kummeet. So nikaenda pale, hapo unaendaga tu unapata like they don't put a summary. Summary inapewa mgonjwa ndo anakuja na summary. But so pale naona like it's like haiwezi tu kuwa maybe ni hiyo message ile barua yenye nilitoa, sidhani kama ni hiyo. Daktari anasema haiwezi tu kuwa hiyo. So unajua they're hiding me something like that.
Okay, what did the doctor say kwa the prescription?
Like
Did you manage to talk to the doctor?
what?
Did you manage to talk to the doctor?
Of course I managed to talk to the doctor, but I sikuwa na enough time, because I'm concerned. Unajua ukipata simu kutoka kwa daktari you just have to know. So kufika pale yeye akaniambia tu mgonjwa wako at least sahii amerecover na amekuwa discharged. So nilirush kukuja pia, I was in hurry kukuja kumuona. Yeah. But hakunipea the full information.
So what about
Yeah.
Which information did they give you?
The information yenye alikuwa ananipea ni kama kitu kama hint. Unaona? Anakuambia tu hivi, haiwezi kuwa hiyo kufaint kwake imesababishwa tu na hiyo barua peke yake, kumaanisha there must be something whereby I'm very sure iko included kwa the summary. Yeah, the summary from the hospital. Na mimi sikupata because walikuwa wenyewe walimdischarge ndio walikuja nayo. Yeah.
Oh, muli nani Faith, eh? Muli discharge mkiwa na your mother ama
Yeah, my mom. Yeah.
Anything else maybe? Okay, wewe mwenyewe do you know what really happened?
Yeah. Wapi?
Ndio mpatie discharge are these the results?
Yeah, these are the results.
Is it okay we see the results maybe because we are curious? Na unajua wewe ndio unafaa kutuambia.
Yes.
Okay.
Sisi.
Mi niliona nisimwambie juu sasa unaona bado hajarecover poa.
The mic.
So nikaona nisimwambie, maybe anaweza faint tena ama maybe tuongeze.
Kwani you mean
Okay, si results mbaya. Maybe mnaweza taka kujua.
Yuzzy, can you confirm the result? Juu msichana je, the way unaongea ni kama kwani is she HIV positive?
Okay, si results mbaya.
Is it HIV positive?
No.
Because HIV is not bad.
Yes.
Okay, maybe unaweza confirm.
HIV ikitoka wapi sasa?
Hmm?
Maybe you can confirm.
Ati?
HIV aje sasa? What are you insinuating?
It's your sister like mbona hataki tu kutuambia, si akuwe tu straightforward.
Sasa unaona tu uende HIV surely.
Okay. Si ati ni nyinyi siku anataka kuwaambia, ni yeye. 'Cause results ni zake na unaona pia hajarecover as in hayuko poa unaona. Yeah. Maybe naweza mwambia apate.
But okay, I'm here. I would like to know the results because unajua okay, mimi on my side before your faint because she was okay, alikuja akiwa healthy akitembea pale penye tulikuwa. After kufaint, okay, mimi nilijua tu maybe ni ile letter. Unaona? Yeah, because nilikuwa nimekuja na divorce letter. So after
Did you do that by the way? How?
Hey, no time for that please, kindly. So nilijua ni hiyo, but sasa after nimefika kwa daktari venye amenipigia, ameniambia haiwezi kuwa tu ni hiyo imesababisha. Akaniambia the summary letter ndio iko na the whole information.
So maybe ume go through it.
Yeah.
I've gone through it.
Yeah.
What might the problem? Ndio tumekuuliza, is it about HIV positive?
Aha, maybe mnaweza soma mjione mjue ni nini. Siwezi sema ni HIV positive ama ni nini. Maybe results ziko hapa.
Okay. Mi ningesoma but now unajua hizi ni trust since we have been having ups and downs. So maybe yuzi uniangalie. Can go through it.
So these are the results. Oh, okay. Are you comfortable?
No, I don't know. I don't know. I am receiving of late nini vitu too weird, so I don't know if this is going to add to my problems. Hata nimechanganyikiwa.
Kwani what have you been receiving?
Okay, the last time muliniita surely, what was happening there? And then you just shocking me with the divorce papers, literally.
Unajua kitu moja?
After talking to me so nicely, making me believe that vitu ziko right, and then now you're here, you want, and then I'm almost sijui ku receive some test, and I'm confused. I'm confused.
You know, mimi niliambia nikupigie simu. And that is all I did. I never even knew that those were the divorce papers. Mimi sijui.
Nimechoka hata naumwa na kichwa sahi. I'm not feeling okay. Ama niwaachie tu hizo mujiangalilie whatever it's there. I don't know. Do what you want. Fanyeni kenye mnataka.
Are you comfortable as seeing the results?
I don't know. I don't know now. See, everyone now is involved in my life. Nyi wote mko tu ndani. So you can, hata sijui. Do what you want.
Unajua if you're not comfortable, si lazima tufungue the results. Because it's your life and it's your property. Ndio maana nimekuuliza kama you're comfortable with it.
Lakini sasa mbona mfikirie mambo na HIV surely?
Mimi sifikiri HIV, but pia watu wako na HIV huku nje, they are surviving, they are having a life.
Nimetoa pia HIV. Haya basi. You can, I don't know, you can open. Sijui. Do what you want. You can open, you can open. Mnaweza fungua muangalie basi.
Okay.
Mbona uko na wasiwasi? See, you just know your status. Why are you so nervous?
Yeah, I know my status. I know my status. Only that. Now you're thinking I have HIV, you know, that hata inafanya tu niwaambie fungueni basi confirm kani hiyo HIV niko nayo basi. Confirm. Confirm unaniekeleaje?
It's okay, it's okay, Mr. Yuzzy. Let's confirm because that's why we are here.
Hii ulipatiwa saa ngapi?
Hiyo time hakuwa najisikia.
Anna, that is you. Uh-huh. Alifanyiwa scanning.
Yeah, alifanya scan.
What?
Wait.
Anna, the results zinasema ulikuwa na ball.
What is this? Eti nilikuwa na ball. Okay, is this another setup?
Are you pregnant? Okay, we are given this by your sister. How do we set up for you? Are you
Sisi hatujakuja na kitu. You see, even my phone iko kwa mfuko. Kusema maybe you just talk to your sister.
Sasa mi hizi results umetoa wapi?
Anna, uko na ball?
Ni daktari mgani alikupatia hizi results?
Okay, daktari mwenye tulipata na mwenye alikupima ndiye alinipea hizi result,
Wait.
These are not, hizi si results zangu.
but
This is not me.
What is your name? What is your name?
Okay, it has my name and everything, yes, but this part alinipima.
Anna, ulikuwa na ball?
Okay, what made him anipime story na ball? I don't know. No, I don't. I'm not pregnant. I'm not pregnant. I'm okay.
Umeinclude ni how long? Unajua period.
1.5 months.
1.5 months.
1.5 months.
That's to mean that's to mean 1.5 months.
I'm so okay. I'm not pregnant.
Let me calculate. If I calculate 1.5 months,
Payment.
1.5 months, that's to mean it was just some few days to the wedding.
Anna, uko na
Mnaniongezea, you're adding stress.
Yes. If it's 1.5 months, just a few days to the wedding. So this to mean, Ann,
So you're accepting this result.
I can't deny since you have the first born already, uko na mtoto wa kwanza na uko kwa baba yake.
Okay.
Yaani umekuja tena kwangu, tumefanya wedding still umepata mimba tena yenye si yangu.
Anna, you're pregnant.
These are not my results and I won't
How sure are you si yako? Maybe ni yako.
Si yangu because mi sijawahi, huyu sister yako kama hajawahi kuambia.
Okay, I'm not pregnant. Don't believe me, I'm not even pregnant.
Okay, let me ask sister.
Mi hata siko na ujauzito, hapana.
Hebu pea sister. Sister, wewe mwenyewe ulikuwa unajua uko na mimba according to the
No.
Okay, mi nilijua hiyo siku yenye leo leo leo, yeah.
results. Hii leo leo tu yenye umeelezwa. Ndio umejua uko na ball.
Yeah, after kupata hizi results.
Mumeambia mama yenu kweli?
Yeah, anajua.
Mimi hata sijui, these details are mine, but sasa ikifika hii part ya ball, I don't think. Hapana, these are not my results. I'm not pregnant. I cannot be pregnant. Like how?
Is that why ulikuwa unakataa tufungue results?
No.
Au?
No, no, no. Hapana. Si nimewacha, ingekuwa hivyo basi ningekatilia tu hii karatasi, hata singewapea. I didn't know hata alipewa hii nini test. I didn't know. I didn't know me, hapana. I don't know.
I'm lacking words.
Maybe nimeconfuse, maybe alikupatia ni si yangu ama the test aliconfuse tests.
But this is you, ama huyu sister yako? Huh? Is this your sister?
Yeah.
Was she done a scan?
Yeah.
Okay, which daktari mgani alikupatia hii karatasi surely?
Ah, usirarue, usirarue tafadhali.
Ah, me,
It's good. Wacha nirudishe mahali nimetoa.
what are these? Kazi tu ni kuniongezea stress juu ya stress. I'm already messed up, alafu tena mnaniambia tena niko
Hey.
Thank you.
pregnant.
So unajua mi nilikuwa nimekuja kwa hiyo story yako ya kufaint jana because I was the cause.
Kwani sijijui?
Anna, you are pregnant.
So
That's why ulipata fatigue.
I'm not pregnant and I'm not saying it again.
nilikuwa namfanyia huruma but hata tena nime reverse.
Nimechoka. Nimechoka for real.
I just have to go back.
Please.
Mimi itabidi tu mmenipea mahari yangu.
Usianze kunipea maneno, usianze kunipatia maneno hakuna.
Na wewe uko sure aje hiyo ball si yako? Si mlikuwa na yeye?
Si yangu kukua yeye alikuanga huyu, hata mimi sijui alikuwa, she was just like a television in my house.
Patia maneno.
Hapana.
Like I just gonna miss mfanyie anything.
Sisi tunajua msichana yetu ako na wewe. Wewe ndio tunajua. Na sasa unasemaje ati hiyo ball si yako?
Mi sina ball.
Ujaiambia sister yako ukuwa inipea.
Sina ball.
Ukuwa iambia sister yako hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Unataka niambie mi utanipea stress.
Mwambie saa hii.
Utanipea stress.
Mwambie.
Mi kenye najua ni I'm not pregnant and please usinipe stress sana.
Kama hajawahi kuambia, talk to her now.
Nimechoka naumwa na kichwa, niko na stress.
So, daktari ni muongo.
So please, so ulikuwa unataka divorce.
Daktari ni muongo.
So ulikuja unanipatia aje karatasi za
Wakati ngoja, wakati ulienda hospitali, was I there? Nilikuwa hapo.
Okay, si kuwa na maybe si ni kitu mlikuwa mmefake ati daktari aseme ako na
So, na nani?
Thank you.
ball.
Thank you. That could be it.
Yeah. Then ndio hizo results za divorce ndio ziingiane.
'Cause imagine sis, skia, skia.
Yeah.
Skia, skia tu. Every time
Swali tu ni nilikuwa hapo.
'Cause mimi pia nilipewa results na daktari.
every time anakuja na huyu, every time wanakuja tu wananimeet. Lazima tu kukuwe tu na issues. I don't know.
Why you pregnant?
Nimechoka, nimechoka. I'm not pregnant and I'm not saying it again. Na mi hamtaniekelea kama ulienda ukafake hizi ndio maana I don't kai, what the hell?
When did you last?
Unajua nimekumbuka kama inasema one month ago, 1.5 months.
Oh, ati ulimeet daktari akakosa kukupea summary.
That's to mean ile time mlikuwa mna meet na huyo J wako.
What the fuck is that? Hey.
That's the period.
Uko sure huyo kukua you
But we can still tunaweza enda kupima na wewe. Yes.
me hamtanipea stress.
Is that okay?
Hebu sis ambia watu waende. Just tell them to leave 'cause
Mi chenye naweza sema ni muende tu muache juu hata maybe hizi results si za ukweli. Hata mi siko sure.
Okay. I have a question. Is it possible? Let me ask Anna. Uko sawa tupime mimba live on camera?
mi sitaki stress. Mtoke tu hapa muende. Mtoke muende. I am having a headache.
Sasa kujua ukweli tena, kujua sisi kujua ukweli ni stress. Mimi hata sasa sitaki kujua unagonjeka. I need my money.
Surely unakuja kuniambia money sahi. You're talking about money and I'm not feeling okay.
At least you are breathing. At least you are breathing.
At least I'm breathing.
I need my dowry.
You mind your money more than my health.
You don't have affection hata ile kidogo imebaki for me.
Mtu mwenye afaa mind you about your health ni huyo baba mtoto, huyo mtoto mwenye uko naye kwa tumbo.
I'm not pregnant na sikurudi tena hiyo story. I'm not pregnant. Stop kuni accuse na mambo ya pregnancy. Pregnancy hadi test sijui hizi zimetoka wapi.
Maybe hata ni fake.
Yeah. Maybe ni fake.
Tutajua tu ukweli, si kuna test kits.
So should we do a pregnancy test live on camera?
Yes, hiyo tu ndio option.
Mi mnanichokesha. Nitawaambia mara ngapi mtoke? Hebu ambia watu watoke.
Maybe mnaweza toka. Mtoke tu juu. Vile mi naona hayuko poa.
Okay, wewe mwenyewe ulikuwa unajua ako na ball juu ulisoma results.
Okay, yeah, mi nilisoma results. Na nikaona ako na ball, unaona?
Na mbona hukuniambia hii story kwanza?
So hiyo time yenye alikuwa anafanywa hizo scan na kupimwa nini nini, mi sikuwa, so alikuwa na daktari. Maybe najuaje, niko sure aje ama huyu ndiye alikuwa ameenda amefake.
After ulisoma the results, what did you do?
Kisisi ungeniambia tu hii story, ungeniambia tu amekupatia hii document, amekupatia.
Si ni keep tu. Mi niliona nisikuambie juu ya health yako.
Ungeniambia tu
Mi nilijua tu nisikuambie juu ya health yako. Then saa hii umesema tena wafungue.
Okay, sasa mbona ukuwe na sasa mi sikuwa si nilikuwa najua it would, maybe tu ni ugonjwa. Oh my God. Me, I don't know what to think. I don't know what to say, but I'm not pregnant. That's my final take. I'm not pregnant.
Hapa tutafute tu test kits tupime.
And you can go to that extent.
Yes, of course.
Nataka kujua niko pregnant ama siko and I'm not.
Anyway, whether you are pregnant, whether you are alive, whether you are dead, I want my dowry now.
Kwani sijijui?
Mama yako ako wapi?
Toka. Toka kwetu.
Sasa unanifukuza nitoke kwenu without my dowry.
Toka. Unakuja kuitisha dowry. Mi
Tena hata hiyo vitu mnaita sijui diary nini nini, azitishangu hivyo, si ungekuja na wazee?
Wazee, wakati tulipatana uliona hapo wazee? By the time we met,
Okay, ukileta si ulileta na wazee. Nyi mtatoka tu, itabidi tu mmetoka. Juu mtatoka tu.
Yuzzy huku tunafukuzwa.
Okay.
What do we do?
I'm asking, are you guys, your sister, my
You don't care about my health, clearly.
Yeah.
You don't care.
unajua huwezi sema you don't care about your health and with yet we came to visit
You don't give a damn. You don't.
Yaani mnataka tu kumuongezea
you.
You came to visit to talk.
stress zingine.
You came with cameras. You came with, yeah, and you came to visit me with your fans or with who?
The problem, let me tell you, the problem with me is wherever I go, cameras are always on.
I don't care. I don't care wherever you go, cameras follow you. I don't care. Just get the hell out of this house. Mnanipea stress. I'm having a headache right now and I'm not feeling okay. And now I have to think of who is trying to sabotage me with hizi makaratasi surely. What is this? Uh-uh.
Are you ready to do pregnancy test live on camera?
Mi mniache. Hapana, mi msinipe stress. Msinipe stress. Nikitaka hizo test nitakuja niwaambie mkujeni mfanye test basi. But right now I need to think. I need my space, I need my time. Lakini si ungeniambia tu hii story.
Maybe mnaweza kuja siku ingine basi juu saa hii hayuko poa.
Ni surely wewe utakuja uende mbinguni kweli?
Mi sitaki maswali zako. I don't want any question. I'm not taking questions.
Ni lini utawahi kuwa? You can't be honest even one minute.
So you think I'm lying? You know what? I thought we knew each other, but we don't know. We don't know each other. You don't know me. You don't know me when I'm telling the truth, when I'm telling a lie. You don't know me clearly. So please, nipatie tu break. I don't know. Nikitaka hizo matest for the sake of sijui ni what, you can just come nikiwaambia on my time, on my schedule. I don't care.
Hapa nilijiingiza wapi?
I don't care. Hata mmekuja huku, mmekuja kuniona kweli, mmeniletea hata nini?
Yuzzy, I guess hapa mimi venye naona maybe we just wait venye amesema tukuje tufanye
Nothing.
Tufanye pregnancy test.
hiyo pregnancy test. That is it.
Are they okay with it?
Nimeambia nitawa.
Wewe uko na ball?
Nimesema sina Yuzzy na nimechoka kukuambia sina ball.
Okay, because we are not there when the results were.
I don't know where these results zimetoka, sijui. I don't know the details zimetoka wapi. I don't know. I don't know and I'm clearly na kushuku sana. Na kushuku you're behind this. You're behind this. You're behind this.
Me, imagine I don't know anything.
When do ulienda sijui ukafanya nini? Huh? You don't know anything.
I don't know anything.
I also don't know anything.
And I was so eager to know. At least I have some hint now.
How comes uko kwangu, nilikuchukua kama bibi yangu kwangu, uende tena upate mimba kwingine? For real.
Ulisema hujaipewa?
Mimi hakuna kitu nishaipewa. Muulize.
Okay. Are you done? Are you done? Can you just mtoke tu? I need peace of mind, peace of heart. I need to relax. I need to think. So,
Okay, maybe wewe unatuambia ati hujaipewa. Sisi tuko sure aje hujaipewa na mlikuwa mnaishi kwa nyumba moja.
Okay, ngoja nikuulize. Sister yako unajua kabla kuje mlikuwa na I'm very sure mlikuwa mnalala na hata kama kila mtu ako na room yake, kuna zile masaa mnakaa pamoja mna make stories nini. Sister yako alikuwa analala na nguo?
Okay, hii yote ni juu tu ya hizo story.
Ngoja kwanza ajibu. Sister yako alikuwa analala na nguo?
Okay, mi sijui. Sijui ama alikuwa analala na nguo. Si kila mtu ako kwa room yake.
Yaani yuzi unaona hii family. Sijui kama umerealize they are just both the same.
Si mambo na family hapa, si mambo na family.
Si mama, si sister yake.
Hapana, si mambo na family hapa.
Utaanza kutuingililia kwa nyumba yetu.
Usituingililie sisi.
Utaanza kutuingililia kwa nyumba yetu.
Hapa. What we do now?
I'm sorry guys because I don't want anything to mess. Bro, toa hizo ma lights, toa hizo makamera. Anza kuzima light. Tafadhali. Hakuna haja tufukuzwe. Like zima tu hizo ma lights na kila kitu.
Yeah, mtoke, mtoke muende.
It's okay, we apologize.
Mtoke muende, you and
Penye
We apologize for
your
imefikia maybe
coming.
camera and everything.
tutakuja na wazazi.
Ni sawa. We apologize for coming and we are so sorry. I think we need to go.
Seriously,
It's okay.
Yeah.
penye ulikuwa unajifanya shemeji shemeji.
Hey, shemeji shemeji mgani?
It's okay. We need to go, bro. It's okay, bro.